Mtazamaji, bado tuko pamoja na wakati huu niko na mtendakazi nyumbani mwa Bwana. Ni mtumishi wa Mungu, ni binti lakini pia ni mchungaji wetu Prisca Chazi. Karibu sana mtumishi wa Mungu, hongera na umependeza.
Asante sana Viki.
Amen. Tuko live Ebeneza TV, tukiwa tunaweka tathmini kile ambacho siku ya leo kimejiri katika kongamano hili la wanawake na mabinti, na wewe ukiwa ni mtendakazi wa muda mrefu, una kipi cha kuzungumza na mtazamaji wakati huu?
Kweli namshukuru Mungu kwa siku ya kwanza ya kufungua WOCA. WOCA ambaye ilianza mwaka 2000. Na mimi ni binti ambaye kwa kweli naweza kutoa ushuhuda, nilikuwa binti wa kwanza wakati ya hayati Bishop wetu Gertrude Rwakatare anaifungua hapa Dar es Salaam, na mkoa wa kwanza tuliouenda ilikuwa ni mkoa wa Tanga. Na mpaka sasa tumemwona Mungu tangu Bishop wetu amelala mwaka jana. Tumemwona Mungu pia kumtumia mtumishi wake mama yetu Bishop Rose Mgetta kwa kuendeleza kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana kujivunia kwamba maono ya Bishop wetu hayati aliyelala hayajalala, lakini yanasonga mbele. Hili ni jambo ambalo limegusa si Mikocheni tu, hata kwa taifa. Tunaona kiongozi wetu alipolala, mama amemuinua, Mungu amemuinua mama kuweza kushika taifa la Tanzania na kazi inaendelea. Na tunamshukuru Mungu hata Mlima wa Moto kazi inaendelea, wamama tunasonga mbele. WOCA ni hali ya kuweza kuinua wamama, kuweza kuinua mama kutoka kwenye chini kwenda juu, yani kiroho na kimwili, kuinuka kwenye uchumi, kuinuka kwenye maisha, kuinuka kwenye ndoa, kwa sababu mwanamke anapojitambua na kusimama kwenye nafasi yake, basi anafanyika kuwa baraka kwenye taifa, anafanyika kuwa baraka kwenye familia, kwa sababu mama ndiye anayelea familia. Tukiwa na wamama ambao wamefundishwa vizuri kuhusu uchumi, basi wataweza kusimama kama wamama na kusaidia familia zao kutoka katika maisha ya chini, na ile hali ya taraka na kuachana kwenye ndoa itaondoka, kwa sababu wamama familia inapokuwa haiko vizuri, basi unakuta watoto wa mitaani wanatokezea, wanapata shida, watoto hawana malezi mazuri, hawezi kusoma vizuri, hawezi kuendelea vizuri. Lakini kupitia WOCA inamfanya mwanamke tena ainuke kujitambua kwamba anaweza akafanya kulingana na maisha yake aliyonayo. Tuna walimu wazuri ambao viongozi wetu ambao wakiandamana na Bishop wetu Rose Mgetta, ambao wameandaliwa kuweza kumfundisha mwanamke kwenye uchumi kwamba anaweza akasimama kama mama, na anaweza. Mwanamke anaweza kusimama mwenyewe na akajikuta kwamba ameinua familia yake na taifa pia kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ni uzinduzi, tunaendelea kwa wiki nzima. Kwa ufupi tu niwakaribishe watu wote tuweze kuja kwamba kuna mafundisho mazuri, haijalishi uko mahali gani, umekata tamaa kibiashara, kimaisha, mambo yako vizuri. Kupitia semina hii basi utaweza kuinuliwa. Karibu sana. Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.